Nchi za kimagharibi ikiwa ni pamoja na muungano wa NATO zinamuona rais wa Urusi Vladimir Putin kama mtu kiburi na jeuri ambaye anataka kuijaribu NATO kupitia mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani huko Poland, na hata wakati huu ikidaiwa kwamba amerusha ndege zingine huko Romania. Mataifa ya kimagharibi hasa NATO yalimtazama rais wa Urusi kama mtu katili anaendesha vita huko nchini Ukraine, wakiwa na hofu baada ya vita kumalizika nchini Ukraine huenda akafanya mashambulizi na kutafuta vita na taifa lingine la ama NATO ama Umoja wa Ulaya. Mnamo siku ya Jumatano ya wiki hii, vikosi vya Poland na NATO vilidungua ndege zisizokuwa na rubani katika anga ya Poland, na ni wakati wa shambulizi la anga la Urusi dhidi ya Ukraine, nchi ambayo inapakana nayo. Mamlaka ya Poland ilielezea uvamizi huo kama ukiukwaji usiokuwa wa kifani wa eneo lao na ulianzisha kutafutwa kifungu cha 4 cha NATO na kile cha 5 ambacho kinaruhusu mashauriano rasmi ya muungano huo wakati uadilifu wa eneo la nchi wanachama unatishiwa, lakini pia kutafuta namna ya kuweza kuzikutanisha nchi za NATO kwa ajili ya kuweza kupambana dhidi ya Urusi. Rais wa Poland Donald Tusk alionya kwamba hali hii ni ya hatari zaidi kuliko hali yoyote iliyopita, na akabainisha kuwa matarajio ya mzozo mkubwa wa kijeshi yamekaribia kuliko wakati wowote tangu vita vya pili vya dunia. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte hapo jana siku ya Jumamosi alisema kwamba sasa ni wakati wa kuweza kufanya mazoezi ya kila mwaka ya NATO, lakini mpango wa sasa ni kwa ajili ya kujilinda dhidi ya Urusi. Katibu mkuu huyo wa NATO amesema kwamba lazima wahakikishe wanajilinda vema ili waweze kupambana na Urusi ikiwa itaamua kuanzisha vita vya moja kwa moja. Urusi hata hivyo ilidai kwamba ilikuwa ni bahati mbaya kurusha ndege zake hadi huko Poland, lakini wakati huu inarusha ndege zingine huko Romania. Romania ilivamia ndege za kivita mnamo Jumamosi wakati ndege isiyokuwa na rubani ilipovunja anga ya nchi hiyo wakati wa shambulio la Urusi kwenye miundombinu ya Ukraine karibu na mpaka, Wizara ya Ulinzi ilisema. Waziri wa Ulinzi wa Romania Ionut Moșteanu alisema marubani wa ndege za F-16 walikaribia kuiangusha ndege hiyo ya Kirusi na ilikuwa ikiruka chini sana kabla ya kuondoka kwenye anga ya taifa kuelekea Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa jarida la Reuters ambalo limeeleza hayo. Tishio la mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi ambazo zilianzia huko Poland sasa zinaelekezwa Romania, na ni kile ambacho kinaelezwa na watu wa magharibi kwamba ni kiburi na jeuri ya Vladimir Putin kutafuta vita dhidi ya NATO. Siku tatu baada ya kudungua ndege zisizokuwa na rubani za Urusi katika anga ya Poland kwa msaada wa ndege kutoka kwa washirika wake wa NATO, sasa Urusi imeamua kugeukia mataifa mengine ya NATO. Wachambuzi wa mambo wa magharibi wakisema kwamba huu ni mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin kutafuta vita vya moja kwa moja dhidi ya NATO. Lakini je, rais huyu wa Urusi haogopi mataifa 32 kuungana dhidi yake? Urusi iliwahi kueleza kwamba moja kati ya maeneo ambayo haiwezi kuhofia ni vita kati yake na nchi za NATO. Urusi imeeleza kwamba katika nyakati hizi ina silaha za kutosha na ina uwezo wa mapambano, na ndio maana ikasema kwamba haipo tayari kuruhusu taifa lolote la NATO kuanzisha majeshi yake hata baada ya vita nchini Ukraine, na kwamba endapo mataifa ya NATO atapeleka majeshi yake huko nchini Ukraine, basi itahakikisha inashambulia. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, wanachama wa NATO wamekuwa wakiungana mara kadhaa kwa ajili ya kupeleka silaha na hata baadhi ya wanajeshi wao walitumika katika vita huko nchini Ukraine bila mafanikio yoyote ya kuweza kuipiga Urusi. Na ndicho ambacho kinampa kiburi rais wa Urusi Vladimir Putin, wanasema wachambuzi wa mambo. Wachambuzi kutoka magharibi wanamuona rais wa Urusi Vladimir Putin kama kiongozi aliyejitosheleza na kiongozi aliyepata muungano mkubwa kutoka katika mataifa kama vile China, kutoka Korea ya Kaskazini ambayo ameingia nayo mkataba wa kuweza kushirikiana nao kijeshi katika hali yoyote, lakini pia akiungana na mataifa mengine kama vile Iran ambayo ipo tayari kwa wakati wowote kwa ajili ya kuisaidia Urusi endapo itakuwa imevamiwa, kama ilivyofanya kutoa ndege zake za Shahed pamoja na baadhi ya makombora ya masafa marefu ambayo yametumika katika vita huko nchini Ukraine.
Kadhalika, Urusi inategemea makombora yake ya kisasa zaidi pamoja na ndege za kivita hatari zaidi ambayo inaona kwamba ina uwezo wa kuweza kupambana kwa wakati mmoja dhidi ya mataifa yote ya NATO. Rais Putin wakati analielezea kombora hatari la Oreshnik aliwahi kusema kwamba wameazalisha makombora hayo kwa wingi wakati huu na wana uwezo wa kufanya mashambulizi kwa kutumia kombora hilo moja la Oreshnik katika mataifa yote ya NATO kwa muda mfupi. Lakini pia ikizingatiwa kwamba wakati huu inaonekana Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa kimya mno dhidi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin, na hata pale viongozi wa NATO wanapotaka kupeleka silaha zaidi au kupeleka wanajeshi wao kwa ajili ya ulinzi, amekuwa akijizuia huku akitaka wanunue silaha zake wazipeleke huko nchini Ukraine, kwa maana atengeneze faida. Na hata wakati huu rais huyo wa Marekani anayakataza mataifa ya NATO kununua mafuta ya Urusi, na hapo ndipo ambapo ataamua kuweka vikwazo. Lakini inaaminika pia kwamba Urusi inapata nguvu kutoka kwa baadhi ya wanachama wa NATO kutokana na kwamba baadhi ya wanachama wa NATO wamekuwa wana uhusiano na Urusi. Kwa mfano taifa kama Uturuki, lakini pia mataifa kama Slovakia yamekuwa yakishirikiana mara nyingi na Urusi, na kumekuwa na tofauti miongoni mwa wanachama wa NATO. Lakini wachambuzi wa mambo kutoka magharibi wanadai pia kwamba pengine Urusi inategemea zaidi China, kwamba hata ikitokea vita kubwa kati yao pamoja na taifa hilo la Kirusi ni vita ambavyo hawataviweza, kwa sababu vita hivi huenda China ikaingia moja kwa moja, na ni kutokana na mizozo iliyopo wakati huu, mizozo ya kibiashara kati ya mataifa magharibi dhidi ya Urusi na China pamoja na India, lakini pia bila kusahau Korea Kaskazini pamoja na Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.